Kelele unazozisikia ni baada ya panga, silaha inayoonekana iliyotumika kuwaua marehemu sasa limeonekana, na mimi nipo sehemu kama shuhuda kwamba panga hilo na silaha iliyotumia kuwaua marehemu tayari limeonekana baada ya kulisaka kwa muda wa nusu saa katika pori hili huku mjini katika kijiji cha Kiganza. Unaiona hii? Haya. Nichukue kuanzia hapa, shika tu hivi. Shike tu kwa hivi, shika huko. Si unaniona hapo? Natokea vizuri?
Natokea vizuri.
Sawa. Baada ya mkusanyiko na uona ni sehemu ya wanakijiji katika kijiji hichi cha Mganza, Kiganza, ambapo pametokea mauaji ya watu 6 na tayari mtuhumiwa amekwisha kamatwa na yuko chini ya ulinzi ya vyombo vya usalama. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama tunavyosema siku zote kwamba damu ya mtu haipotei, mtuhumiwa huyu amekamatwa, lakini pia hata silaha aliyotumia kuwatekeleza mauaji hayo tayari imekwisha patikana na imekwisha onekana na mtuhumiwa mwenyewe amekwisha itaja. Mkusanyiko huu unaoona ni sehemu ya wakazi wa eneo hili ambao wako katika majonzi makubwa, wako katika huzuni kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wale wote waliotangulia mbele ya haki.
Mimi ni mwenyekiti wa maridhiano mkoa wa Kigoma, kwa jina ninaitwa Sheikh Hamisi Kipemba. Hapa nimeambatana na wachungaji, naye mama hapa ni mchungaji, na Sheikh Hudu ni mjumbe, na katibu wangu wa mkoa yupo hapa, na katibu msaidizi wa mkoa ndiye yule pale. Sisi kama maridhiano, baada ya kutokea tatizo, Mungu atujalie moyo wa subira. Pale tunaposema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunakusudia kusema kwamba tujitambue kwamba sisi wote viumbe ni mali ya Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na kwa yeye Allah tutarejea. Huku kurejea kunategemea jinsi Mungu alivyotupangia, kila mmoja na ajali yake. Sisi watu wa imani tunaendelea kulichukua tatizo hili kumwachia Mwenyezi Mungu. Anaona na anajua. Tuendelee kuhusiana, kufanya subira. Kama alivyosema kiongozi mwenzangu hapa, anasema kuna yale mambo ya serikali tunaiachia serikali, na serikali yetu hii inaona, ina nguvu ya maono, na itaona na itatenda kweli. Lakini ni vizuri tuwasaidie pale ambapo kutakuwa kuna namna yoyote ile ya msaada wa aina yoyote kuisaidia serikali yetu, basi wananchi msisite kuwaona viongozi ambao ni waandamizi wa kiserikali, Hata sisi viongozi ambao ni viongozi wa kidini, lakini tunafanya kazi sambamba na serikali. Na sisi kama sisi, kuna viongozi wetu mtakuwa nao hapa. Hatuwezi kuiacha serikali peke yake, hapana. Viongozi wetu tutamwaga hapa, tutakuja nao hapa, tutafanya nao kazi, na wengine mmekuwa mnafanya nao kazi bega kwa bega. Naanza kwa kuwaombea Mwenyezi Mungu wale viongozi wetu waliojitolea kuwepo hapa, Mungu awabariki. Ndugu zangu, turejee kwa Mungu, tumkubalie Mungu, maamuzi yake ndiyo hayo, lakini kweli itatendeka. Na namalizia kwa kuwatambulisheni salamu zetu. Sisi watu wa maridhiano tunasema hivi: Tanzania ni yetu, Tanzania ni yetu, amani kwanza. Kwa kuwa hapa amani imetetereka, ndio maana na sisi tumekuja hapa kuja tuambiane kwanza, tufanye amani. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia haya, tuendelee kumtegemea. Asante sana.
Ya kumshukuru Mungu, maana anasema tushukuru kwa kila jambo, lakini mimi nawatia moyo tu kwamba kila jambo linapotokea, hebu uwe nyamaze kimya, usiwe mwongeaji sana, usiwe mtu wa kuchunguza sana, nyamaza kimya. Serikali ipo, itafanya, itafanya kabisa. Hamkutegemea hata tukio lililotokea leo, lakini limefanyika. Kama tungesema sisi tuseme sana, huenda hata wengine tungewazoazoa ambao hawajahusika, lakini nyamaza kimya. Ndani ya kunyamaza imo nguvu, na Mungu awabariki.
Tunashukuru.